Sasa kwa mfano kwa mashabiki wa Simba nimeona kuna baadhi wanahamasishana kuwakabili viongozi kwa namna yoyote ile. Mimi sishauri kuwakabili kwa namna ya vurugu, kwa sababu mwisho wa siku hii ni nchi ambayo tunaishi kwa mujibu wa sheria, sio amani tu, tuna sheria zetu ambazo mwisho wa siku unaweza ukamotivate watu kwenda kufanya vurugu, afu mwisho wa siku wewe ukawa muhanga wa hizo vurugu. Kwa hiyo mimi nawashauri wasiingie kwa kuwaza vurugu, waingie kwenda kutazama mchezo. Timu yao ni kubwa, yaani Yanga, amini Simba haiwezi kuwa ndogo kwa sababu Yanga wanasema ni ndogo, na hiki ndio kitu ambacho mashabiki na viongozi wa Simba wanakikosea sana, yaani wanaenda kukabiliana na kile ambacho mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanasema pasipo kujiangalia wao. Wanapaswa kujiangalia wao kama mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na timu yao kwamba inaenda kucheza kesho. Kinachohitajika unit, umoja. Tunaposema nguvu moja, basi kuwe na umoja wakati wa mapambano, kwa sababu division ikitokea, yani mgawanyiko ukitokea wakati mnaenda kukabiliana na mtu ambaye ni mtani, ile aibu ya kufungwa itaendelea kuwepo kwamba mtafungwa. Mkishafungwa mtaendelea kukabiliana. Kukabiliana kwenu pia kitakuwa kigezo cha watani kuendelea kuwatania zaidi, kwamba unaona saizi wanapigana, kwamba imegeuka sio timu ya ngumi, sio timu ya mpira, ni timu ya vitu hivyo. Kingine ambacho napenda kukisema ni upande wa pitch kwa Simba Sports Club.
Dakika 90 zile.
Zile dakika 90 watu wanalipwa vizuri pale. Hatuhitaji akina Saido waanze kushikashika vichwa baada ya kufanyiwa substitution kama ambavyo Saido alivyokuwa anafanya ile mechi ya Al Ahly. Kosa nafasi za wazi, mtu mwenye profile kubwa kama Saido alafu anaenda anashika kichwa. Sasa kushika kichwa maana yake ujirekebishe kwenye mechi zinazokuja na udefine, yani jitafsiri wewe ukubwa wako, profile yako itetee. Si umeamua kutostaafu, si umeamua kuendelea kucheza, manake cheza, ucheze kwa kufanana na profile yako. Otherwise kubali tu wewe, anzia nje, wengine waanze. Tuna watu ambao wanaweza, vijana wapo pale ambao wakiaminiwa wanaweza wakafanya mambo makubwa tu. Nitoe tu mfano mdogo, Ladack Chasambi alifunga goli Champions League. Ametokea Mtibwa akaenda Simba, amefunga goli CAF Champions League kwenye mechi na ASEC. Kwa alikuwa ana prove wrong wale ambao wanasema oh, huyu ni mchanga, oh, hana confidence. Mpira ni sayansi, ni vile ambavyo mtu ameandaliwa katika aspect zote anaweza akakupa matokeo. Kuna mechi moja tulicheza, ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Kuna kijana mmoja alikuwa ni huyu mtoto wa Peter Manyika, Manyika Junior. Mechi ya Simba na Yanga ndo ilimuinua, ndo ilimpa jina, ingawa baadaye alipotea kwa sababu hakuwa na mwendelezo mzuri mbele ya safari. Kwa na insist nini? Wakati mwingine akina Saido waache wengine wacheze, kama wasilazimishe kucheza. Wasilazimishe kucheza. Na mimi siamini sana kwenye mambo ambayo sijayafanyia utafiti. Watu wanazungumza sana kwa habari ya baadhi ya viongozi kuwapenda wachezaji fulani. Nafikiri hicho kinatugharimu pia kama kipo. Hii na insist wachezaji waliochoka wapokewe mizigo. Tutawapima wapi? Wao nafikiri mchezaji ambaye umemsajili ana talent, ana uwezo, utampima wapi kama sio kwenye mechi kama hizi? Mpime kwenye mechi hizi. Akikuonyesha kitu, manake una uwezo wa kumuendeleza zaidi na kumtumia zaidi kwenye upande wa Yanga. Siwezi kuongelea upande mmoja.
Yes, kwa upande wa Yanga.
Upande wa Yanga kwanza wana overconfidence. Kwa sababu kwanza wanaweza wakasahau majukumu yao ya msingi.
Ehe, kwa mantikio wanaweza akafungwa badala ya kushinda. Na kwa sababu hiyo hiyo kuna watu pia wataingia na confidence uwanjani kuiangalia Yanga yao kwamba inaenda kushinda nyingi. Ikifungwa kuna watu wanakufa, kwa sababu mechi za Simba na Yanga kuna watu wanakufa kwa pressure. Na nitahadharisha, ukishakuwa unajijua kwamba kwanza una pressure, usiende uwanjani. Usiende uwanjani. Angalia tena, ikiwezekana angalia si peke yako au na watu wa ndugu zako pembeni. Kwa sababu kuna pressure, umeshinda bado unaweza ukafa, umefungwa bado unaweza ukafa, kwa sababu watu wengine wana matatizo hayo kiafya. Kwa hiyo ukijichochea zaidi na hisia ni hatari. Kwa hiyo hii ni tahadhari kwa mashabiki wa pande zote, Simba na Yanga, kwa vikosi vinavyoingia kwenye pitch. Wachezaji wacheze kwa kuamini katika uwezo wao, lakini wasiwe na overconfidence, sababu sisi wengine hatupendi kuona uzembe ambao unatokana na overconfidence ya mtu ambaye ulikuwa unatarajia hawezi kufanya makosa ya kijinga uwanjani.